Lakini huwezi kusema unaanzisha biashara alafu wewe haupo, umegawa tu hela. Yaani hata zikiisha usilalamike kwa sababu ushazigawa. Kwa kama kuna mtu umefanya hivyo, ndugu yangu, kimbia sana, rudi kwenye biashara yako. Hiyo biashara umeigawa, umewagawia wale ambao umewaachia. Nenda kaweke pumzi yako ya uhai, simamisha mifumo, mifumo ikae pale kwa niaba yako, na watu wawepo kwa niaba yako ambao wamekuwa trained na wamepata ufahamu na wanaelewa uelewa mkubwa kuweza kuboresha zaidi kazi ile, ndo watakwenda na wewe. Lakini hata siku moja usifanye active investment, yani ile biashara ya moja kwa moja unaanza kuanza kuuza chochote au unatengeneza huduma alafu unatoka unaiacha miezi haupo, wewe uko mahali kwingine. Hapana.
Hakuna neno jingine la kuongezea juu ya maelekezo ambayo ameyatoa kiongozi hapa. Iko hivi, kama hauko tayari kuanza kufanya biashara, tafuta sehemu uajiriwe utulie. Lakini kama hauwezi kuajiriwa na umechoka ajira yako na unatamani kufanya vitu vyako, biashara, investment, uwekezaji, ujasiriamali kwa ujumla, listen to me, lazima kwanza uanze chapter zero yako kwenye hiyo sekta. Hata kama fanya kazi kwenye benki kubwa hapa Tanzania, kwa mfano CRDB, NMB, NBC au benki nyingine kubwa, upo kwenye industry hiyo kwa muda mrefu, umekuwa kwenye vitengo vingi vingi, ukataka kuanza kuanzisha microcredit au ukataka kuanzisha microfinance, nisikilize vizuri, hiyo experience yako haitokaa kwenye hii biashara mpya unayoianzisha, kwamba hutaituma wewe ukiwa nyumbani umelala au ukiwa sehemu nyingine uitume tu kwamba experience go there, nendeni mkanisaidie kwa kuajiri vijana kusubiri matokeo. Chapter 0 yako au chapter 1 yako lazima uwepo wewe, you have to be there, you can be out of it, kwa sababu system bado inajiendesha.